Kamati ya maadili kwa mara nyingine tena. Karibu sana popote pale ulipo, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuibonyeza ile alama ya kengele. Mwenyekiti Babalao Sniper Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha kama kawaida anakalia kiti chake kizuri kabisa cha wenyekiti ndani ya kamati hii ya maadili na kutujuza mambo mengi. Mimi ni Salvatore Nko, karibu sana. Leo hii mtumishi wa Mungu Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha amezidi kutukumbusha namna ambavyo watoto wanapaswa kulelewa. Wazazi, msidekeze watoto, wafundisheni kupika, wafundisheni kufua, wafundisheni kufanya usafi, kwa sababu hiyo ni faida yao ya kesho. Hii imekaaje mwenyekiti? Karibu kwenye hili.
Kuwabembeleza watoto sio kuwasaidia.
Sio. Yes.
Watoto wafundishe kazi.
Amina.
Watoto sio wa kuwawekea wafanyakazi.
Amina.
Kama unawawekea wafanyakazi, wawasimamie kwenye majukumu yao, sio wafanye kazi zao.
Amina. Hapana.
Unaandaa mazezeta tarajiwa.
Sante sana.
Hawa watoto ni serikali ipi itaajiri watu hawajitambui, hawana bidii?
Hakuna serikali pamoja.
Ni shirika gani?
Halipo.
Ni kampuni gani?
Haipo.
Na we mwenyewe uko wenu una uchawi.
Ndio.
Wanaweza wakakupa ajali, wanaweza wakakulemaza na magonjwa.
Hey. Yes.
Hawa watoto unaowadekeza leo, nani atakuja kuwasaidia?
Yes. My Lord, my God. Yes. Yes.
Nani atakuja kuwasaidia?
Amen. Yes.
Mimi najua wengi wananichukia kwa sababu wanaona na waharibia.
Niko, yes. Amen.
Hata mke ndani ya nyumba, mke hawezi kupika, hawezi kufua, hawezi kudeki, anataka mfanyakazi.
Amina. Yes. Ndio. Hey.
Huyo ni mke jini.
Hapo, hapo, hapo.
Hata kama una uzuri kama malaika, lakini uzuri wako kama hujui kazi, utaachika.
Amen. Yes. Yes.
Utarudi na mafurushi nyumbani.
Kabisa, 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 kabisa.
Watu hawaoi sura.
Hapana.
Sura ni mvuto tu.
Amina.
Watu hawaoi maumbile.
Hapana.
Maumbile ni mvuto tu.
Amen.
Watu wanaoa tabia.
Amen.
Ukiwa na mdomo mrefu, maneno mengi kama Radio Free Africa.
Hapo, yes. Yes.
Hembu mabinti muwe na ustara, muwe na utulivu.
Yes.
Unakutana na mchumba.
Yes.
Unakutana na mchumba.
Yes.
Amekutoa tu out, unaongea cherehani ni mtoto.
Hapo, hapo, hapo.
Unaongea, unaongea, unaongea. Hey.
Yes.
Sasa huyu jamaa anasema hivi, huyu akiyajua mambo yangu na familia yangu itakuwaje?
Hapo. Zaidi. Yes.
Kwa sababu ameshakunywa supu yangu na chupsi mayai. Ngoja nipite naye mahali, alafu nikishaachana naye sintarudi tena nyuma.
Yes.
Sasa unakuja kutusumbua hapa na maombi, wanakuja wanateleza kama kambale, wanateleza kama kambale, na we una mdomo mrefu.
Sante Baba kwa neno. Yes.
Hebu kuwa na utulivu.
Amina.
Msikilize mtu akueleze mipango alionayo.
Amen.
Unaanza kueleza matatizo yenu yote.
Hapo.
Unadai na simu, simu yangu imevunjika, imefanya hivi, vocha zimepanda, si vitu gani hapa nilipo, joto ni kubwa, sina AC. Unataka mahitaji haya yote wakati unamfukuza mwanaume.
Yes.